Wa Faida Online TV, leo tuko maeneo ya kijiji cha Dihimba, kata ya Dihimba, halmashauri ya Mtwara.
Basi kwa kuwa mgeni rasmi amefika, nafikiri kinachoendelea sasa hivi ni ratiba tu ambayo nimepewa mimi sasa hivi ni burudani moja, huku wanaendelea kuweka mambo sawa.
Hawa unawaona ni kwenye sherehe ambazo zinafanyika hapa maeneo ya Dihimba katika zoezi zima la uchangiaji damu. Kila mwaka tarehe 14 unafanyika hili zoezi, na kikanda inafanyikia hapa maeneo ya kijiji cha Dihimba, kata ya Dihimba, ambapo mwaka huu kauli mbiu inasema changia damu, changia mazao ya damu, changia mara kwa mara kuokoa maisha.
Baada ya hapo, tutampisha meneja ili aje atoe utambulisho wa meza kuu ambayo ipo hapa. Safi kabisa.
Mgeni rasmi siku hii ya leo atakuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara Hanafi Msabaha kwa ajili ya kuja kuzungumza na wananchi wapo katika viwanja hivi maeneo ya Dihimba, lakini pia kuweza kuzungumza na viongozi wa Damu Salama.
Karibisha mwenyekiti.
Mimi naitwa Haruni William wa Faida Online TV.
Asante sana. Nimeambiwa kuna msanii Afisa Tarafa, yeye ndo atakuja.
Nikukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Kwa majina naitwa Dr. Kandonga Baraka, mimi ni meneja mpango wa taifa wa damu salama. Ndugu mgeni rasmi, Wizara ya Afya na Mpango wa Taifa wa Damu Salama kila mwaka huungana na nchi zingine duniani kuadhimisha maadhimisho haya, na haya ni maadhimisho ya 16 toka kanda yetu ya kusini ianze. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu inasema changia damu, changia mazao ya damu, changia mara kwa mara. Changia damu, changia mazao ya damu, yaani plasma, changia mara kwa mara. Kauli mbiu hii imebeba ujumbe mkubwa kwa maana ya kuweza kuhakikisha kuepusha vifo vya kina mama na watoto wadogo ambao wanahitaji damu mara kwa mara. Yafuatayo ni makundi ya wahanga au wahitaji wa damu kwa asilimia kubwa. Wa kwanza kabisa ni kina mama wajawazito, wanaweza wakapata shida kabla au baada ya kujifungua, wanakuwa ni kipaumbele sana na ni watu ambao wanahitaji damu mara kwa mara. Lakini kundi jingine ni watoto wadogo chini ya umri wa miaka 5, hawa pia wanahitaji damu mara kwa mara. Lakini pia kuna ajali mbalimbali zinazotokea siku hizi, bodaboda zimekuwa nyingi sana kiasi kwamba ajali pia zinaongezeka sana. Kwa hiyo kundi la ajali pia linachukua nafasi kubwa pia katika watu wanaohitaji damu. Lakini pia kuna wagonjwa wenye magonjwa ya kudumu na magonjwa mbalimbali pia wanawezekana wakawa wahanga wa kuhitaji damu. Ndugu mgeni rasmi, malengo ya maadhimisho haya ni kuhamasisha na kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa kujitolea damu kwa hiari na kwa kujirudia rudia na kujitolea damu kwa kudumu ili kupunguza vifo vya hawa wahanga wote. Ndugu mgeni rasmi, wiki hii ya maadhimisho haya, shughuli nzima zilikuwa zinaendelea wiki nzima katika mkoa wa Mtwara na wilaya zake, na tumezunguka wilaya zote na leo hii tumekuja kuhitimishia hapa Dihimba. Ndugu mgeni rasmi, kitaifa takriban chupa za damu 600,000 zinahitajika kwa mwaka ili kukidhi mahitaji ya nchi nzima. Lakini kwa mwaka 2022 2023 mpaka mwezi huu Mei uliopita, kanda ya kusini tumeweza kukusanya damu takriban chupa 31,559 ambayo ni sawa na asilimia 103. Hiyo ni malengo ambayo tuliowekewa kwa kanda yalikuwa ni chupa 30,408. Damu zote hizi zinaenda kuhudumia hospitali zipatazo 26 katika kanda ya kusini na vituo vya afya visivyopungua 32.
Hanafi Hassan Msabaha, mkuu wa wilaya ya Mtwara, pamoja na Dihimba ikiwa umo umo. Dihimba oye! Ndugu viongozi, mganga mkuu wa mkoa, meneja wa damu salama wa kanda na timu yako yote, Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Dihimba na waheshimiwa madiwani wenzako ambao wamekuunga mkono, watoto, ndugu wananchi wa Dihimba, habarini za mchana.
Ndugu wananchi, naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mungu kwa sababu sisi wote tuna afya nzuri. Jana nilienda kata inaitwa Mahurunga. Ule tulipata msiba, kuna mwenzetu alikamatwa na mamba, akaliwa na mamba, tukaenda kuzika kipande tu kilichobaki cha mwili. Hiyo ni sababu moja ya kifo chake. Lakini kuna maradhi mengine mbalimbali, na maradhi mengine yakija yanahitaji damu. Mtu anapata ajali ya bodaboda, damu inavuja kwa wingi. Mama anajifungua anapoteza damu nyingi, na magonjwa mengine mbalimbali. Mtoto anazaliwa tu, akipimwa damu ni pungufu kwa sababu ya aidha sababu mbalimbali ikiwemo chakula alichokuwa anakula mama wakati akiwa mjamzito na sababu mbalimbali. Ndiyo maana ndugu zangu wanadihimba, Shirika la Afya Duniani likapanga siku ya tarehe 14 Juni mwezi huu wa sita kila mwaka kuwa ni siku ya maadhimisho ya wachangia damu duniani. Kwa Kimakonde inaitwa World Blood Donor Day. Maadhimisho haya yalianzishwa rasmi na Shirika la Afya Duniani mwaka 2005. Mpango wa Taifa wa Damu Salama kupitia Wizara ya Afya tunaungana na nchi nyingine duniani. Kwa hiyo sisi tukichangia damu Tanzania, Dihimba, Mtwara, na huko kwenye nchi nyingine damu vile vile wanachangia. Na niwatakie uchangiaji mwema wa damu salama na uchangiaji wa kudumu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa majina naitwa Mohamed Sulemani Kalindima, nikiwa kijiji cha Dihimba, na toka kumeanza mpango huu mimi leo kama mara ya 7 natoa damu na sijasikia maumivu yoyote kwa shida yoyote toka nimeanza kuchangia mpaka leo hii. Huu mpango ni mzuri. Mpango wanapanga serikalini hawakosei, unakuwa sahihi.
Kwa majina naitwa Heret Donald Katoto, ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 katika Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Mtwara. Nimekuja hapa leo kuchangia damu. Kama tunavyojua damu hamna kiwanda chochote kinachoweza kutengeneza damu. Damu tunategemea kwa sisi binadamu kumchangia mwenzake. Kwa hiyo nimekuja hapa ili niweze kuokoa maisha ya wengine.
Korokea hapa katika kijiji cha Dihimba, kata ya Dihimba, halmashauri ya Mtwara, ambapo zoezi zima la uchangiaji damu tarehe 14 ambayo imefanyika kidunia, kikanda imefanyikia hapa maeneo ya Dihimba. Mimi naitwa Haruni William wa Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.